Kinara, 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 umechoka? Kazi ya jana? Kazi gani?
Watoto. Mbona wewe si uliniamsha ulikuwa unataka?
Nilikuwa nadai haki yangu mimi.
Kama wewe si uliniamsha mimi.
Afu acha masiara. Mimi ninachokiuliza hapa namaanisha. Ulinipa haki gani usiku mimi mzima? Na kitu gani kilikufanya mpaka unilaze pale chini?
Sasa mimi swala la kulala chini si. Labda mimi nafikiri labda kutokana na labda shughuli kwa nzito ndio kulala chini. Na kitu cha pili, kwenda kazini, unajua leo siku ya
Ah, huwezi kwenda kazini. Yaani wewe naona michezo yako unayofanyaga mchana kutwa mzima unayofanya fanya mchana michezo yako na wanawake zako au malaya zako unaiota hadi usiku. Alafu kingine unanilaza mimi mpaka chini. Alafu saa hizi nimechoka kwa kulicho. Alafu usinitanie. Usinitanie Kinara.
Sasa
Unakuwaga na nani wewe? Nakuuliza unakuwaga na nani?
sawa, sikiliza, ngoja.
Una nani godoro lako nalimaliza.
Jana mimi nimelala.
Alafu usinisimulie kama kitu ambacho sijakuwepo, kumbe nipo, alafu unanizungumzia mimi.
Ndio nisikilize basi. Umeelewa? Umeniamsha mara ya kwanza, unahitaji haki yako. Mimi nikakwambia nimechoka. Mara ya pili ukaniamsha unahitaji haki yako, nikakupatia.
Wewe hapo hapo mimi nimekuamsha wewe na kuambia unaniambia wewe nimechoka, sijui kitu gani kimepanda kimeshuka, sijui ni nini, nikakuangalia tu nikakuacha nimelala hapa, alafu umenilaza chini kule, vindoto ndoto vyako hivyo ulivyoendelea navyo vya mchana vio umevikumbukia hadi usiku. Unakuwaga na nani wewe? Utaniambia unakuaga na nani?
Mimi niwe na nani? Sina kuwa na wewe.
Kuna mtu nakumbuka wewe unakuaga na nani?
Nisikilize basi, sawa. Kikubwa iko hivi. Mimi hapa wakati jana nimelala, sawa.
Unaenda wapi sasa?
Naenda wapi manake ni
Nakuuliza unaenda wapi? Kaa hapa urudi tuelewane, tufikie mwafaka.
sawa. Sawa. Mimi sijakataa. Sawa, mwafaka utapatikana. Lakini sasa mwafaka unaotaka wewe mama watoto, mimi nashindwa kukuelewa, eh? Wewe jana umeniamsha. Eh? Umeniamsha, umeniambiaje? Umeniambia baba watoto nahitaji haki, si ndio?
Alafu mimi sipendi kusingiziwa wakati mimi mwenyewe niko hapa hapa. Ukitaka kunisingizia huko, ukiwa na wenzio unaenda kunisingizia singizia. Mimi mwenyewe niko hapa, unanisingizia kitu gani? Nilikuamsha saa ngapi wewe? Na kama umenichoka Kinara, bora uniache. Sio unaning'ang'ania ng'ang'ania hapa, alafu unapenda kunisingizia singizia uliko sijui nini nini nini. Nakwambiaje Kinara, bora pengo kuliko jino bovu. Choka. Bora uchukue nani? Kwanza wewe ukinipatia acha kwangu mimi unaona unapata saa gani? Unaona unapata.
Tatizo lake yule ni mtoto wa kike. Mimi sio kama nilikuwa nashindwa kumpiga, lakini nilikuwa nahofia nitamuumiza. Sasa nimekuja nahitaji ushauri. Hebu nishauri kwanza, manake wewe ndo rafiki yangu, wewe hapo ndo shemeji yake, unaweza ukaenda ukamueleza akakuelewa.
Wa Kinara, hao ni wanawake. Sawa sawa. Na sisi tuliumbwa katika dunia tukaja tukaambiwa kwamba tuishi na wanawake kwa akili. Sio, unasikia? Na mwanamke anapopanga jambo lake basi ni vigumu sana kumrudisha katika hali yake ya kawaida, mpaka alitimize. Sawa. Labda kuna lolote ambalo lilitokea huko nyuma kabla ya hili?
Hapana.
Sasa wewe unahisi hapo kati yako wewe na yeye kuna nini kinachoendelea hapo?
Na ndio maana mimi nikasema sijui, nimekuja kukufuata wewe unipe ushauri.
Labda mimi nikwambie vizuri, unielewe vizuri sana. Wewe ni rafiki yangu. Tena nakupenda sana kwa dhati. Kwa sababu kuna mengi sana tumefanya mimi na wewe. Kwa singependa kwamba wewe uharibikiwe. Sawa? Ukiona mambo yote yanatokea kama hayo hapo kwamba huyo mwanamke sio wako. Hakupendi, achana naye.
Kifinde bwana. Yaani wewe unajua wazi kabisa kwamba kwenye maisha yangu mimi siwezi kuishi mbali na mwanamke mwingine isipokuwa ni yeye. Sasa kama inafikia hatua leo hii mimi niachane naye, nawezaje kumpata mwanamke mwingine kama yeye?
Hebu nisikilize. Kama wewe umetoka huko ulikotoka ambako ukasema mimi nenda kwa rafiki yangu Kifinde nikapata ushauri, basi huu ndio ushauri madhubuti kwako. Kwa sababu yule mwenzako haangalii mmetoka wapi, mmefanya nini kati yako wewe na yeye. Una vizuri akakufikiria, lakini mpaka sasa anakufanyia vitimbi kama hivyo kwamba tayari ashajenga mazingira yake ya wewe na wewe kutengana. Hizo ni sababu tu. Mimi nimekushauri kuachana naye. Kama mimi nakupigiza kelele, sina maneno ambayo yanakudisha wewe nafsi yako kwamba basi huenda mkiendelea na usarabu wenu, lakini ujue kwamba lipo ambayo inakuja kutokea kubwa zaidi ya hili sasa hivi. Ila itakaje kutokea baadaye, usije ukanifuata tena ushauri mimi.
Basi sawa, nimekuelewa. Kifinde, samahani, manake aseni nikikaa hivi najiona kana nanuka jasho. Hivi ndani kwako hamna hata maji kidogo hata kuoga?
Najua tayari ushakamilisha.
Hapana mama mtoto. Ila kama unahitaji talaka yako nikuandikie, mimi nitakuandikia, sitokataa. Lakini hebu kumbuka basi mimi na wewe tumetoka wapi. Kumbuka hata basi maneno ya mshenga. Bado nakuhitaji mama watoto. Kama haitoshi, kumbuka basi hata maneno ya wazazi wetu, baba na mama. Kama haitoshi, kumbuka basi hata baadhi ya maneno ya marafiki. Sasha,
Kwa hiyo Kinara, kwa vile mshenga alisema tuishi wa shida na raha, ndo nifanyie hizi galaa hizi.
naomba unisamehe mama watoto. Bado nakupenda na bado nakuhitaji. Samehe 7 mara 70.
Hamna, mimi si nimeoga mimi kwa Kifinde.
Sasa kama umeoga, sio nguo zako ndo hizo hizo ulizoshinda nazo kutoka umetoka nazo hapa. Unanuka majasho. Badilisha hizo nguo. Uoge ukavae nyingine. Mimi nimeshapita hapa. Yaani haya matusi sasa. Unanitukana eh? Yaani umenitukana sasa, umeamua kabisa univue nguo alafu unitukane. Unanitukana Kinara, lakini mimi sikutukani. Sikutukani mamako Kinara. Yaani mpaka unakuja unapigilia nyumbani kabisa unakuja kunithibitishia. Ah, Kinara, Kinara.
Eh? Mama toto hii sidiria iko diria.
Unataka uniambie nini wewe Kinara? Umekosa aibu eh? Yaani hapo bado tu unataka kuniambia maneno mengine. Na ile sidiria ulikuwa unajua chupi wakati unaivaa eh?
Mimi jamani si nilivaa singuni mimi? Eh?
Sio lazima unigie talaka wewe. Kwani wangapi wanaishi kwao na wana talaka zao wanazo wenyewe?
Jamani mama toto mimi sidiria mimi sijui, labda kama nitakuwa nimeivaa bahati mbaya tu chooni.
Labda moyo wako inakuuma.
Labda nafikiri mama watoto bado nilikuwa pale chooni. Nimeanguka singoni, nimevaa sidiria.
Mimi nimetembea, nimefikiria kwa umakini kabisa. Nikajiuliza sidiria kweli itugombanishi, ituachanishe kabisa. Nimeona nguruwe ya kuishi hapa. Kwanza maisha mapya ndio.
Sawa.
Dada, mbona umeshindwa kulala?
Wewe lala tu mdogo wangu, mimi nitalala.
Kwani kuna nini?
Haya mambo mengine mdogo wangu hupasi kuyajua. Umri wako bado mdogo sana. Wewe lala, pumzika na mimi nitalala.
Dada, mimi ninavyokumbuka wewe na shemeji mlikuwa mnapendana vizuri. Mbona leo mpaka dada umerudi nyumbani umekasirika kama hivyo, umeshindwa kulala?
Wewe hujui tu mdogo wangu anachonifanyia shemeji yako. Mungu atalipa kwa hili.
Kwani kuna nini kilichotokea?
Shemeji yako vitu anavyonifanyia, ni roho inavyoniuma. Yaani sipati kabisa usingizi. Yaani mimi nimekuja huku Kinara ameshindwa kabisa kuja. Yaani ameonyesha kabisa kutokujali. Wewe lala mdogo wangu.
Shemeji, kwani shemeji zamani si alikuwa anakuja hapa tena ananiita mimi nije kukuita wewe, muda mwingine ukimuuzi analia. Kwa hiyo sasa hivi umeamua kulia wewe.
Wewe acha tu mdogo wangu, wewe lala.
Kwa shemeji, unaona akili wewe? Ndio.
Hivi umepataje ujasiri wa kunitoa akili mkubwa mzima kama mimi? Alafu hiyo ndo salamu.
Wewe unamwacha Ada anarudi nyumbani huko analia kisa wewe.
Dada yako yupi ambaye nimemwacha nyumbani? Kweli sikatai, dada yako ana matatizo, tunagombana gombana. Lakini dada yako yuko nyumbani na yeye ndo aloniagiza hivi vitu.
Mimi mwenyewe dada kanituma niende genkeni.
Kwenu nyinyi, nyumbani kwangu mimi.
Kwetu sisi.
Nyumbani kwenu nyinyi anaanzaje kufika wakati mimi ndo nilokaa naye na yeye ndo aloniagiza? Eh?
Ndio maana nakwambia hivi, vichwa kubwa akili hauna.
Mimi mbichwa mkubwa akili sina, si ndio?
Ndio.
Sasa nisikilize, sawa? Tunaenda nyumbani. Kama dada yako yuko nyumbani ina maana mimi nikufanye nini?
Nipige.
Nikupige, si ndio? Haiwezekani, mkubwa mzima usio. Baby, unajua sipendi. Hakuna kitu. Sasha! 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 Sasha!
Yuko wapi? Yuko wapi?
Sasha! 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 Hivi nyinyi mbona mnapenda kunichanganya?
Mimi nakwambia shemeji, dada hayupo nyumbani kwako, yupo kwetu.
Lakini mimi nina matatizo, nyinyi mbona mnapenda kunichanganya?
Sisi matatizo shemeji hatuna, wewe ndio unajiletea matatizo. Ndio maana nakwambia akili hauna.
Kwa mimi sina akili.
Ndio.
Sasha. Sasha.
Baba.
Haya, huyu mama bwana.
Ametoka, kasema ametoka mara moja.
Sasa leo tutakula kweli?
Tunakula. Nimemtuma Naifat muda mrefu. Gengeni hapa.
Sasa muda wa kula ndio anatuma mtoto kwenda sokoni.
Akirudi sichelewi.
Huyu dada.
Sasha. Shikamoo baba.
Marhaba baba sasa.
Salama.
Karibu.
Asante.
Hebu kamchukulie stuli hiyo shule. Ipo huku.
Sasha, umefika saa ngapi hapa?
Sasa ngapi kwanza?
Nataka kushinda.
Njema.
Za hapa. Salama. Sasa baba bwana, nimekutana na Shifati. Kukutana na Shifati akawa ananilaumu, ananitoa akili, ananiona mimi sina maana, ananiambia mimi dada yake nimemtelekeza. Mimi nikawa najiuliza nimemtelekeza vipi? Umeona? Ananiambia dada yuko nyumbani huku. Mimi nikamwambia hapana, Sasha yuko nyumbani kwangu mimi. Hapana, Sasha yuko nyumbani kwetu. Nikamwambia hapana, Sasha yupo kwangu mimi. Umeona? Basi katika kuvutana vutana kweli nikampeleka mpaka nyumbani. Tunafika pale Sasha hayupo. Na maana Sasha amefanyaje? Ameondoka. Lakini sasa swali nikawa najiuliza moja, yeye ndo alonituma kitunguu, yeye ndo kanituma nyanya, matembele na vitu vingine. Sawa? Sasa kama yeye anaondoka nyumbani na pasipo kuniaga mimi mumewe, nilikuwa naomba nikuulize mswali baba, hivi kuna idhini ya mwanamke ya kutoka nyumbani kwake pasipo kumwaga mumewe?
Kwa hiyo labda nikuulize swali. Hayo unayoyaongea yalifanyika leo hii asubuhi?
Leo hii asubuhi ninavyozungumza ameniagiza mimi leo hii asubuhi.
Ndo maisha yake hivyo hivyo hivyo. Yaani anaweza kafanya kitu afu hapo hapo akanigeuka, yani kama labda mimi sijakuwepo. Yaani ndo maisha hayo hayo tunaishi.
Baba, unajua mimi nina akili zangu timamu. Yaani mimi nina akili zangu timamu. Najua kitu ninacho. Labda kama kosa lile lile nilomuomba msamaha, sawa, akawa hajanisamehe, aniambie nijue moja kwamba nimeomba msamaha maana mimi ninachojua mimi yeye ameondoka dakika mbili na dakika mbili hizo hizo amerudi. Na mimi tokea jana mpaka leo hii ninavyozungumza nipo naye. Kile kitendo tu cha yeye kuondoka pale zile dakika mbili tu alizoniagiza nyanya, kitunguu na tembele na vitu vingine bila kuniaga mumewe, alikuwa na maana gani?
Sasa nikwambie, huyu mtu tangu jana yupo hapa. Umeona? Sasa ninashangazwa au napata mshangao baada ya kuniambia kwamba leo ulikuwa naye na hata hayo yalikuwa uniongea ulikuwa naye huyu. Sasa mimi naona hapa pana tatizo. Hapa pana tatizo. Sasa ili tatizo ili tulitatue, tumpate Dr. Kimbao Mbao. Dr. Kimbao Mbao tukimpata, naamini kwamba anaweza akalitengeneza hili.
Sasa baba, Hapo sasa hivi kama naanza kupata picha ninayoipata hapa, huenda kweli labda hapa kutakuwa kuna tatizo. Na mimi nafsi yangu tayari naona kama ishaanza kushikwa na uoga, kama kuna kitu hivi kimenijia naogopa.
Mimi naona tupige simu sasa. Ndio. Bwana unaongea na Bwana Kangomba hapa. Sasa bwana, ninakuhitaji hapa nyumbani, kuna tatizo kidogo. Ili tatizo halitopatikana ufumbuzi mpaka wewe upatikane. Kwa hiyo ninakuomba bwana uje usiku wa leo uje hapa nyumbani. Utakuja kesho asubuhi? Aha. Basi tuseme inshallah. Sawa bwana, njoo asubuhi. Sawa.
Sasa mimi tena nirudi zangu tena nyumbani nikalale kule. Mimi nahisi nyumbani hata siwezi nikarudi kwenda kulala. Sasa sijui utanisaidiaje.
Basi kwa hilo usisukumize sana kichwa, utalala hata hapa. Na bahati nzuri kesho huyo Dr. Kimbamba atakapofika atakuteni wote wawili na wewe mwenyewe utalisikia hili. Ona tuseme tufanye nini.
Basi sawa. Mimi la msingi wacha nirudi kwanza nyumbani nikafunge hata mlango, kwa sababu huyu wakati ananichukua na kuja huku alikuwa kama amenikurupua tu. Umeona? Lakini sasa ningoja nirudi kwanza nikafunge mlango niweze kuja huku. Lakini mimi binafsi yangu nyumbani kwangu mimi pale sidhani kama naweza nikalala.
Haina tatizo, wewe bwana njoo hapa na kesho atakapofika akakukute.
Ah, sawa. Sawa.
Wewe naye vitu navyo umeviacha wapi?
Nimesahau.
Hauna sababu ila nimekuja kukupa onyo tu. Ili swala na ukiendelea kulifuatilia na yule mtu
Nini? Eh? Nini umepatwa na nini?
Kuna tatizo limejitokeza. Tatizo ambalo najiona kama umerelax kabisa kukaa kwa babako, sio yake? Eh? Nasemaje? Mlango ulioingilia ndio huo ambao tukatokea.
Umesikia? Usitucheleweshe. Mlango ulioingilia ndio akutokea.
La kweli. Khabith amalu.
Nasikia
Wewe sababu
ndio yeye,
nikamwambia nini sasa hivi?
labda anabishana na mama.
Lakini
Hakuna cha lakini. Khabith amalu. Nenda. Nenda. Na hii gani? Eh? Wapumbavu.
Mkwenya. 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 We, Kidawa. Kidawa. Kidawa, Kidawa. Kidawa, nifungulie mimi Kinara.
Kinara, nimekusubiria kwa muda mrefu sana, ila tambua kwamba mimi ndo mwanamke maisha yangu na mahusiano yangu mimi na yeye hakujaanza jana wala leo wala leo. Na utakapoenda tofauti na mimi.
Fanya mpango upate mtaalamu aweze kusaidia matatizo yako.
Sasa kwenda kwa mtaalamu si ndo unazidi kwenda kuongeza tatizo.
Wale ni wataalamu ambao wanashindana sana na viumbe kama hivi.
Nimeshtuka mkono.
Sasa kama unasema kwamba unaweza kuongeza sababu matatizo zaidi, hakuna matatizo yoyote. Wale ndio wenyewe husika wakuu kwa maana na vitu kama hivi.
Sasa katika kuelewa kwangu mimi. Kipindi bwana, acha masiara bwana, mbona tunakisana bwana?
Sikia nikwambie. Yaani laiti ingelikuwa mimi hapa imenitokea. Aisee, haki ya Mungu nisingekimbia.
Unasema kwa sababu mimi naamini wewe bado halijakukuta. Laiti kama lingekuwa limekukuta, mimi naamini usingesema maneno kama hayo.
Hapana. Nisikilize. Unakosa bahati kama hizo. Wale malaika wa Mungu ameshushwa ili kukunemesha wewe hapo. Sasa kama unasema alikufuatilia toka zamani, kwamba uone mtu kama wewe nyota yako inang'aa, anaiona.
Sikiliza, sawa. Hivyo unavyofikiri kuna mapenzi kweli baina ya majini na watu?
Na hata ndio maana waganga kawekwa kwamba ukitaka utajiri lazima uende kwa mganga. Hayo mashetani ambao mganga anayajua ndio hayo ambao anashushwa. Wewe umetokewa live tena usiku huu. Ah, Yesu umepoteza.
Kipindi umenichoka, si ndio?
Ah, hamna. Sasa sikia.
Kipindi umenichoka. Kama umenichoka mimi hutaki niwepo kwako, wewe niambie, mimi nina uwezo hata kuondoka hapa.
Sasa sikia. Kwa sababu majira yameshaenda, wewe jituliza hapo, kesho asubuhi kama ukiamka salama basi utaangalia utaratibu mwingine ufanye.
Sawa. Kwa kilichokuwepo, kama wewe unatangulia kulala, wewe tangulia kulala. Lakini mimi nitachofanya nitamuomba Mungu ili mradi niweze kulala, niamke kwa salama asubuhi ili niweze kufanya mambo mengine. Basi sawa.
Mwanangu, kwa yule mume kwa sasa hivi hakufai. Kinachotakiwa sasa hivi akupe taraka ufanye mambo yako. Basi. Mama jana sijielewa. Au mke wangu unasemaje katika hilo?
Lakini ujue sisi Waislamu kumfikisha mtu ndoa inakuwa ni kazi. Aili wao wenyewe wakatae. Sasa ukiniuliza mimi sio nilokaa naye yule mwanamume, labda mwenyewe.
Tatizo hajielewi. Hajielewi chochote. Sasa utamkumbatia mtu ambaye hajielewi bwana? Eh? Utamkumbatia mtu hajielewi inakuwaje?
Hodi hodi. Hodi hodi.
Karibu.
Asante. Sawa. Sawa. Jamaa mjambo. Marhaba, marhaba.
Ndiyo bwana. Nadhani umekuja kwa ujio wetu.
Kweli kabisa.
Ni kweli. Unajua mimi nilikupigia simu mara hizi mbili.
Ni kweli kabisa.
Mara ya kwanza nilikwambia bana njoo hapa tuna tatizo.
Ndio.
Lakini baadaye nikagundua kwamba ile tatizo limeisha. Nikakupigia tena kwa mara ya pili, bana tatizo sasa hivi limeisha. Fanya shughuli zako. Sasa nashangaa tena leo umekuja.
Mzee, hapa tatizo lipo.
Kuna tatizo kubwa sana, na usipokuwa makini unaweza ukasababisha familia nzima ikateketea.
Mume wangu, si mwambie tu kama tatizo lipo.
Tatizo gani? Hapo mimi naamini kwamba tatizo hakuna. Hakuna kabisa tatizo.
Mwambie.
Unataka nikuoneshe?
Wezi. Mama
Kinara, usiniogope, mi Sasha.
Hivi unanipatia nini? Eh? Naomba usije. Naomba usije. Kama unataka kuongea maneno yako ongea hapo hapo.
Sawa. Mi nimetumwa Kinara. Nimetumwa nyumbani. Nimeambiwa nije nikupate twende. Nyumbani alikuja mganga, ameshalitatua hili tatizo la Mama Kinara. Kwa hiyo unatakiwa uende ukachukue dawa.
Sawa. Tangulia basi nakuja.
Haya, sawa.
Karibuni sana.
Asante.
Nafikiri huyu ndio mgonjwa mwenyewe msika, si ndio? Kijana pole sana.
Tushapoa.
Sasa leta mkono kijana, usiogope. Ondoa wasiwasi. Sawa. Mtoto akumzaa mwenyewe umenipa kinyama mkononi, umenipa kinyama mkononi, umenipa kinyama mkononi, mwana kumzaa mwenyewe umenipa kinyama mkononi, umenipa kinyama mkononi, umenipa kinyama mkononi, mwana kumzaa mwenyewe umenipa kinyama mkononi, umenipa kinyama mkononi, umenipa kinyama mkononi, mtoto akumzaa mwenyewe umenipa kinyama mkononi, umenipa kinyama mkononi, umenipa kinyama mkononi, mwana kumzaa mwenyewe umenipa kinyama mkononi, umenipa kinyama mkononi, umenipa kinyama mkononi, umenipa kinyama mkononi, umenipa kinyama mkononi. Tulia kijana, usiwe na wasiwasi. Hapo ndo umefika kwa mwenyewe Dr. Kimbaumbau, sawa? Unatulia. Jana nakupa hiki kibuyu, usiwe na wasiwasi, unatulia kijana, sawa?
Sawa.
Elezea matatizo yako humu ndani, unavyotaka hiyo itakuwa sawa. Sawa. Mtoto akumzaa mwenyewe umenipa kinyama mkononi, umenipa kinyama mkononi, umenipa kinyama mkononi, umenipa kinyama mkononi, umenipa kinyama mkononi. Tulia kijana.
Sawa.
Tulia.
Sawa.
Usiwe na wasiwasi. Unatulia. Pole sana kijana. Sasa kijana, nakupa hili chupa. Sawa sawa.
Sawa sawa.
Unatulia. Ndo wasiwasi kabisa. Unatulia. Sawa sawa.
Sawa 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 sawa.
Nakupa hii chupa. Chupa hii ndani yake kuna ule jini mahaba alikuwa anakusumbua wewe, hasa nyakati za usiku. Sawa sawa.
Sawa sawa.
Sasa nakupa hii chupa, unaenda kuitupa maeneo ya baharini, ikiwezekana baharini kabisa. Sawa sawa.
Sawa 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 sawa.
Baada ya kuitupa hii chupa, usigeuke nyuma, unarudi hatua 7 nyuma, kisha unaangalia ulipotoka na kuanza safari mpaka nyumbani kwako. Sawa sawa.
Sawa sawa.
Sasa basi, kesho majira saa 11 jioni, kabla jua lijazama, nataka uniletee vitu vifuatavyo, vitu vitatu. Sawa sawa.
Sawa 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 sawa.
Cha kwanza nataka uniletee gamba moja la konokono asiyekuwa na utelezi. Sawa?
Mimi nitalipatia wapi sasa?
Unatulia kijana, hapa ndo umefika kwa daktari Kimbaumbau mwenyewe. Sawa? Unatulia. Cha pili, nataka uniletee kinyonga moja mweusi asiyekuwa na uwezo kubadilika badilika rangi. Sawa sawa? Unatulia kijana. Cha tatu, nataka uniletee dagaa kauzo mwenye uwezo kubidua meli. Usiwe na wasiwasi kijana. Unaweka pesa na mimi najua vinakuja vinapatikana, mimi nakuletea. Usiwe na wasiwasi kijana. Sawa sawa?
Sawa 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 sawa.
Unatulia kijana, sawa?
Sawa.
Mtoto akumzaa mwenyewe, umenipa kinyama mkononi, umenipa kinyama mkononi, umenipa kinyama mkononi, mwana kumzaa mwenyewe, umenipa kinyama mkononi, umenipa kinyama mkononi, umenipa kinyama mkononi, mwana kumzaa mwenyewe, umenipa kinyama mkononi, umenipa kinyama mkononi, umenipa kinyama mkononi.